Ana, unathubutu vipi kunidanganya kitu unachokifahamu? Na kwa nini umenigeuza mtoto mdogo kwa kipindi kirefu hiki? Nimevumilia yote haya kwa kipindi kirefu sana. Sikutarajia kama ungeweza kunidanganya, na nilijua kama wewe ni muungwana lazima useme ukweli, lakini umethubutu kunidanganya tena mara ya pili baada ya kunidanganya mara ya kwanza na kunizungusha kwa muda wote huu. Sasa nahitaji useme ukweli wako wote. Ulianza lini na mpaka sasa mna mipango gani? Bila kupepesa chochote kile. Nahitaji uzungumze hapa. Sihitaji kusikia longolongo tena nilizozoea kuzisikia kutoka kwako. Nachohitaji kusikia kwenye masikio yangu ni ukweli tu. Na mlianza lini na mpaka sasa mna mipango gani? Sihitaji zaidi ya hapo. Sihitaji kulio wala nini. Nahitaji useme ukweli. Zungumza.
Ndiyo, naongea.
Sio unaongea. Naomba uzungumze. Nadhani unajua kwamba namiliki silaha humu ndani na sijui kuitumia kwenye tukio lolote lile. Sasa naomba leo nianze kuitumia kwako, ila kwa kitu kimoja tu. Ukizungumza ukweli na kila kitu, utakuwa umenusuru maisha yako. Kwa hatua niliyofikia kwa sasa, kulingana na maisha yangu jinsi yalivyo, sio ni hatari kuua. Bora niende jela nikakutana na watu wenye stress wenzangu.
Hamna mume wangu.
Hapana, naomba uzungumze.
Nisamehe mume wangu.
Siwezi kukusamehe bila kuzungumza. Naomba uzungumze kila kitu hapa. Nakupa nafasi ya mwisho, naomba uzungumze. Tofauti na hapo, nishafunga milango yote, nachukua silaha nikamilishe jambo hili na nitakufikia humu humu ndani na hakuna mtu atakayegundua lolote hili. Sasa nakuomba uzungumze bila kupepesa chochote kama nilivyoongea hapo mwanzo. Zungumza yote, uchafu wote mliofanya na wewe malaya mwenzio. Naomba uzungumze upesi sana hapa hapo.
Ndiyo mume wangu, leo nakueleza kila kitu mume wangu. Nakuahidi siwezi kuficha hata kitu kimoja. Ni kweli mume wangu, mimi na Katunzi tuna mahusiano. Sasa hivi ni kama wiki 2, lakini yeye mume wangu ndo alikuwa ananilazimisha. Ameanza kunisumbua muda mrefu sana. Mimi hata simpendi. Mara anasema eti yeye ndio bosi, wewe ni mfanyakazi wake. Mambo mengi sana mume wangu amenidanganya, lakini nilikuwa namkwepa. Nimemkwepa sana Katunzi. Nilikuwa namwambia wewe na mume wangu ni rafiki, haiwezekani, haiwezekani mimi kuwa na wewe. Lakini ndivyo mume wangu akawa amenidanganya na mimi ibilisi akawa amenipitia mume wangu. Nisamehe mume wangu, ni shetani tu mume wangu. Kusema ukweli mimi simpendi kabisa Katunzi. Simpendi mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Nakuahidi mume wangu, sitarudia mume wangu. Ni kweli kabisa mume wangu, mimi na mahusiano naye.
Shh. Kaa kimya. Kaa kimya, nimesema kaa kimya.
Mume wangu na nyamaza.
Umeniumiza kwa kipindi kirefu sana. Umeniumiza kwa kipindi kirefu sana ambacho siwezi kuelezea sehemu yoyote ile. Umenitia aibu kwa kipindi kirefu sana. Tazama sasa, heshima yangu iko wapi? Thamani yangu iko wapi? Thamani yangu iko wapi nakuuliza? Sasa sina imani na mtu yoyote yule tena. Hakuna mtu ambaye nina imani naye tena kwa sasa. Imani yangu nimeanza kuirejesha sasa kwa mke wangu. Mke wangu aliyenipenda kwa dhati. Mke wangu aliyenivumilia tangu tulikuwa tuna haso, tuna shida, tunaanza kwenye zero hadi tunafikia hapa tulipofikia. Leo ndo namkumbuka mke wangu. Gosh, ibilisi kabisa wewe.
Lakini mume wangu sisi hatuna mpango wowote, sijui wa kuishi pamoja wa kufanya nini. Ni vile tu mume wangu, shetani alitupitia mume wangu. Nakwambia ukweli mume wangu kwa sababu nakupenda. Ila nilipitiwa tu. Kila mwanadamu mume wangu huwa anakosea. Naomba unisamehe mume wangu. Nakuahidi mume wangu, sitaweza kufanya kitu cha ajabu tena kama hicho mume wangu. Nakuahidi, nakupenda. Mume wangu, naomba unisamehe. Usinifanyie kitu kibaya, usimwambie mtu yoyote. Nakuomba mume wangu. Mume wangu, najua mume wangu unanipenda, hata mimi nakupenda. Naomba mume wangu, niamini tena, niamini tena mume wangu tafadhali.
Sasa simu yake haipatikani. Simu haipatikani. Simu imeita we, hamna majibu. Sasa hapa nafanyaje sasa? Na muda wa manunuzi ndo huu, nishafanya maandalizi kila kitu, booking tulimaliza, dalali anasumbua, dalali nimemwambia kwamba ishi tunamaliza mapema tu. Sasa angalia sasa saizi. Muda umeenda, haonekani, akaunti haisomi, akaunti ya benki hamna pesa. Sasa tunafanyaje hapa? Si niache ujumbe wa sauti. Yes, niache ujumbe wa sauti. Niache ujumbe wa sauti. Ujumbe wa sauti, oh. Mpenzi wangu wana, nimeamua nikuachie ujumbe huu wa sauti, kipenzi changu. Kama unavyojua, ile biashara ya ununuzi wa zile hisa ilikuwa ni asubuhi sana na mapema, na tayari nimeshawaingizia kwenye akaunti milioni 370. Kwa hiyo nahitajia utume hicho kiasi cha milioni 15 upesi sana, ili niweze kukamilisha huu mfumo wa manunuzi wa hisa ili ianze kusoma faida yetu mapema sana hapo kesho. Kama unavyojua kwamba soko la hisa watu huligombania mapema sana na watu huchangamkia fursa hisa zikiwa bado zina bei ya chini. Kwa hiyo ukishachelewa hisa hupanda ndani ya masaa machache sana. Kwa hiyo naomba ufanye upesi, hata kama kakubana huyo mjinga, ujitahidi utume kwa akaunti namba niliyokupatia au kwenye namba yangu ya simu. Usiache, usiache tafadhali, ni muhimu sana. Sasa hapa nishamalizana naye. Akishawasha simu, mimi najua labda atakuwa anaongea na yule bwana, kwa hiyo atakuwa labda anajuma na anahofia simu na nini. Akishatoka akawasha simu nini, akipata ujumbe wa sauti, pesa itaingia, mambo yataenda kama anavyotakiwa. Kinachotakiwa saizi hapa nimtafute bwana dalali, nimzugezuge nini, maisha yaende. Ndio hivyo tu basi, ndio maisha ya mjini, wajanja ndio tunaishi hivyo, siku zinaenda poa. Rafiki, mambo vipi rafiki? Habari za siku? Naona upo kwenye majukumu bwana. Vipi, naweza kuongea jamaa wangu? Siku nyingi bwana. Kweli bwana, naona unanenepa tu. Ninanenepa wapi? Mambo ni magumu. Mambo magumu sana. Huwezi ukajua tu. Sema ni vile kwa sababu wewe hujui uko mbali. Lakini mambo ni magumu mno, ndugu yangu. Usione tumevaa magwanda hivi, tumejipigilia, lakini tuna changamoto nyingi sana. Wewe mwenyewe unajua hizi kazi umezifanya, tulikuwa kampuni moja, lakini ukakimbia kazi, ukakimbilia shambani. Mshahara wa 100,000 unadhani unaweza ukaumudu ndugu yangu, na una familia? Ni kazi tu.
Vipi habari za hapa? Ni kwema, lakini ni muda sasa tujajiona ndugu yangu. Mambo mengine vipi?
Kiukweli ndugu yangu, yaani nikwambie tu ukweli, tangu ile dada Sofia alivyotoka hapa, mambo yalibadilika sana, mambo yalibadilika mno ndugu yangu. Yule dada kwa kweli, Mungu amlinde kokote aliko, alikuwa ananisaidia sana. Mtu ambaye alikuwa ananisamini, ananipa chakula kwa wakati, tunaongea, tunacheka. Yaani ni mtu utafikiri kwamba wewe sio mfanyakazi, yaani unaishi kama upo nyumbani. Huyo dada kwa kweli alikuwa na moyo mzuri sana, lakini tangu sasa bosi alivyoleta kakichomi kengine humu ndani, kalikokuwa kakamanda kenzangu upande wa jikoni, ndo kamanza kunishurutisha kabisa kama kwa kamili jeshi, yani hata sipumui kwa kweli, yani amani haipo, furaha haipo. Natamani niache kazi tu, maana nikiomba eneo jingine wahusika wananikatalia. Kiukweli natamani niache kazi tu kama wewe, niwe mkulima tu bora.
Sasa bosi wako alifikiria vitu gani na yeye akaamua kumwacha Sofia? Ila kwa kweli bosi wako mimi namfikiria sana. Hivi hiyo kwa sawasawa yule kweli kiakili au atakuwa alirogwa na hako kajitu wako? Hivi unajua kwamba yule Sofia anaolewa na yule tajiri muuza magari? Unalijua hilo? He, ameolewa sasa na ndo anaenda kuolewa. Yaani hapa ninavyokuambia hii harusi ni kesho tu, na imeshakuwa gumzo sana hapa mtaani. Yaani binti wa watu anaenda kuolewa, mtu amechezea bahati. Tajiri wako sio na akili gani tu, naye ni mpumbavu tu kwa kweli, ila nisamee.
Wewe anaolewa? Anaolewa kweli? Bojo chonka chonka, anaolewa kweli huyo dada wa watu? Hii jamani, huyu bwana kapata bahati sana, mbona sijui haya yote? Alafu hata bosi hajui kabisa kama huyu mtu anaolewa. Aisee, bojo bojo bojo, halalalalala.
Kati ya watu ambao walinisumbua sana kuwapata kuwa nao katika maisha yangu ni Sofia. Sofia nilitumia mbinu nyingi sana kumpata. Nilitumia mbinu nyingi sana nikawa nimefanikisha kupitia baba yake mzazi marehemu babu yake. Lakini Sofia ni mtu ambaye nimemwacha kizembe kabisa. Sofia ni mwanamke niliyemwacha kizembe kabisa, kizembe sana. Huyu mwanamke, huyu binti ni mtu aliokuwa mshamba tu, hata ana mwelekeo kabisa. Sio alinitekatekaje tu. Binti fulani ambaye ni kicheche sana, sikuwahi kumjua kiundani. Na nadhani kumuona amependeza hivi ni kwa sababu ya jitihada na upendo wa mke wangu Sofia. Lakini kwa sasa Sofia siko naye tena. Sofia hayupo. Nilithubutuje kumpa talaka tatu? Kwa nini wala nisingempata talaka moja ambayo ingeniruhusu mimi kumrejea kumwoa tena? Najuta sana kwa kweli, najuta. Vipi nayo tena? Vipi nakuuliza? Una shida gani? Mbona unaingia kwa kasi hivyo? Una tatizo gani? Alafu kwa nini unahema hivyo? Kuna tatizo gani? Eh? Niambie. Nini shida? Nini shida hadi unapumua kiasi hicho kwa kasi hivyo? Tatizo ni nini? Kimekupata nini? Hebu niambie.
Ah, kaa bosi, samahani. Naweza nikakutoa faraga. Kuna kitu cha muhimu nihitaji tuongee mimi na wewe wawili tu. Aise, samahani sana, sio kawaida yangu, lakini kitu cha muhimu sana. Bosi, samahani na kuomba.
Oh, ona sasa. Ona sasa ushaanza utoto wako. Haya, wewe zungumza tu. Nipo mwenyewe tu hapa. Niko mimi na mawazo yangu na stress zangu. Hamna mtu hapa. Wewe zungumza tu. Tuko wawili. Niambie, kuna shida gani?
Ah, kiukweli bosi, kuna habari zimenishtusha sana. Yaani, kati ya vitu ambavyo kwa kweli duniani hapa, kati ya vyumba ambao walinifanyia hisani nzuri ni Sofia. Nisamee kama jina hili litakuwa limekukwaza, lakini kwa sababu ni mtu ambaye alinifanyia vitu vizuri sana, alinikarimu, alinionyesha upendo, alinijali kiukweli, japo mimi ni mtu wa tabaka la chini mno. Kiukweli huyu mtu nimesikitika sana kuona kwamba eti kesho anaolewa bosi. Kweli uliamua kumwacha huyu anaenda kuolewa bosi? Anaolewa kesho bosi. Huyu mtu mimi nilimpenda sana na ni mtu ambaye amenisaidia sana kwa kweli. Bosi, kweli unamwacha Sofia anaolewa bosi? Eh, bosi, bosi.
Eti nini? Sofia anaolewa? Anaolewa Sofia? Sofia anaolewa? Gosh. Da, na nani huyu anayemuoa?